La kwanza ni kuwashukuru na kuwapongeza Wanatarime kwa mahudhurio yenu kwa wingi kwenye mkutano huu. Asanteni sana. Mmenithibitishia kwamba Tarime iko vile vile na nyinyi ni wapambanaji kweli kweli. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa katika historia yangu ya kisiasa kufika Tarime ni wakati nikiwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema mwaka 2008. Wakati huo kiongozi wetu Mheshimiwa Chacha Wangwe, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, alikuwa ameaga dunia, na CCM wakafanya propaganda wakati huo dhidi yetu na wakanituhumu hadharani mpaka kwenye vyombo vya habari kuhusiana na kwamba mimi kama mkurugenzi wa vijana eti wakati huo walidai kwamba nilishiriki kumuua Chacha Wangwe. Kwa hiyo wakasema kwamba nikifika Tarime nitakatwa mapanga. Nikafanya mkutano na waandishi wa habari Dar es Salaam, nikawaambia kabla mwenyekiti Mbowe hajaja Tarime nitatangulia mimi Tarime, na nikafika Tarime na wananchi wa Tarime mkalipokea kwa mapokezi makubwa sana, tukafanya mkutano mkubwa sana. Siku hiyo ndio nilijua kweli wananchi wa Tarime, wanawake kwa vijana, wazee, wote ni makamanda wapambanaji, kwa sababu baada ya mkutano ule tulipoanza matembezi ya kutoka tulipopokelewa kuja mjini, polisi walitupiga mabomu kweli kweli, lakini pamoja na mabomu watu waliendelea kusonga mbele mpaka tukafika mjini. Nyinyi kweli ni makamanda, nyinyi kweli ni wapambanaji, asanteni sana. Sasa mnao wajibu watu wa Tarime, wapambanaji, makamanda, mnao wajibu. Taifa letu linahitaji katiba mpya. Taifa letu linahitaji tume huru ya uchaguzi. Mwenyekiti Freeman Mbowe ametuongoza kwenye mazungumzo ya maridhiano, hatimaye uhuru wa kisiasa wa kufanya mikutano ya hadhara umefunguliwa. Uhuru huu ni hatua moja tu ya ushindi wa haki, lakini hatua kubwa tunayopaswa kuipiga na kuikamilisha ni hatua ya kukamilisha mchakato wa katiba ya nchi yetu ili kabla ya mwaka 2025 Tanzania iwe na katiba mpya. Niwaombe wananchi wa Tarime, ajenda hii ya katiba mpya muifanye kuwa ajenda ya wananchi. Unaweza leo ukalalamika kwamba una ugumu wa maisha, gharama za maisha zimepanda, hali ya maisha ni ngumu, lakini kama kwa mfano ungekuwa na bunge linalowajibika, lingeibana serikali izungumze, itoe majibu juu ya hali ngumu ya maisha. Ungekuwa na mbunge anayewajibika, angesemea kilio cha wananchi bungeni. Na jambo hili ni la kikatiba, kwa sababu nyinyi wananchi wa Tarime na maeneo mengine, wakati wa mchakato wa katiba mlitoa maoni kwamba ndani ya katiba kuingizwa kifungu kwamba kama mbunge hawajibiki, hakuna sababu ya kusubiri miaka 5 wananchi wanapiga kura ya kumwondoa. Na Jaji Warioba na Tume ya Mabadiliko ya Katiba waliingiza kifungu hiki kwenye rasimu ya Warioba, lakini kwa uoga wa kuwajibishwa na wananchi wakakwamisha mchakato wa katiba.
Ambacho ni cha maoni ya wananchi. Nyinyi wananchi wa Tarime mna kilio cha kukosa kunufaika na rasilimali za nchi. Kwa nini? Kwa sababu kwa mfumo wetu wa kikatiba, mgodi wa North Mara Nyamongo, mapato yale ya mgodi, iwe ni mrabaha, iwe ni kodi ya makampuni, iwe ni kodi ya mishahara ya wafanyakazi na kodi nyingine nyingi nyingi, yanakusanywa na serikali kuu iliyoko Dar es Salaam, alafu ndio inaamua ilete pesa za maendeleo, isilete. Pesa pekee inayolipwa kwenye halmashauri ni ushuru mdogo sana wa huduma, 0 point something 2% kwa ajili ya kusafisha barabara na miundombinu michache. Lakini kama kwenye mchakato wa katiba tukitumia mfumo ambao Mwenyekiti Mbowe wakati anagombea urais mwaka 2005 kwenye ilani yetu ya wakati huo Chadema tuliupigia upatu sana mfumo mpya wa utawala, sera ya majimbo, katiba ya nchi ingetamka kabla ya mapato ya madini kupelekwa serikali kuu Dodoma au Dar es Salaam, kwanza mapato hayo yangeanza kunufaisha wananchi wa Tarime kwenye eneo lenye madini. Hili nalo ni jambo la kikatiba. Nyinyi wananchi mlisema wakati wa mchakato wa katiba kwa mapato ya maslahi ya nchi kama mkataba huo wa North Mara wa madini, mikataba ya mahoteli makubwa kwenye mbuga ya wanyama ya Serengeti, mikataba ya rasilimali za nchi mbalimbali, iwe ni gesi, iwe ni mafuta, iwe ni misitu. Wananchi mlisema kwa unyeti wa mikataba hii, mikataba hii inabidi iwe wazi na ikaridhiwe na bunge kwa niaba ya wananchi kuiona kama ina maslahi kwa taifa. Jambo hili Tume ya Mabadiliko ya Katiba chini ya Jaji Warioba iliingiza kwenye katiba, lakini mchakato wa katiba ulivyokwama mwaka 2014, CCM walipobaki wenyewe kwenye bunge maalum la katiba, hiki kipande nacho wakakiondoa, wakachakachua maoni ya wananchi. Kwa hiyo tunaporudi sasa kuendelea na mchakato wa katiba, kwanza tutambue katiba ni maisha yetu. Sio tu kwamba itatuwezesha kuchagua viongozi tunawataka kupitia tume huru ya uchaguzi, bali pia itawezesha kuwajibisha viongozi, itawezesha wananchi kunufaika na rasilimali, itawezesha mikataba kudhibitiwa na hatimaye umma kunufaika na rasilimali za nchi. Na Tarime nawaambia, nimepata wasaa wakati nikiwa mbunge wa Ubungo kati ya mwaka 2010 mpaka 2015, Mwenyekiti Mbowe aliniteua kuwa waziri kivuli wa nishati na madini, na nilikuwa kwenye kamati ya bunge kwa wakati fulani ya nishati na madini. Nimeingia mgodini kule mara kadhaa, eneo la Nyamongo kwa maana ya Gokona, mgodi ule wa chini ardhini nimeingia Nyabirina, mgodi ule ambao ni wa kufukua open pit. Nimepitia taarifa za madini wakati huo. Hii migodi miwili hii imeanza kuvuna rasilimali za madini mwaka 2002. Leo tuko mwaka 2023, miaka takriban 21 ya uvunaji wa rasilimali za madini. Ukielezwa kiwango cha mapato kilichopatikana utashika kichwa ukilinganisha na hali ya kiuchumi ya wananchi. Sasa nawaambia, chukueni kengele ya hatari kuhusu rasilimali zenu, kwa sababu jirani zenu Shinyanga kule eneo la Kahama walisaini mkataba wa Buzwagi mwaka 2007. Leo mgodi wa Buzwagi Wanafungwa kwa sababu madini yameshamalizika, wanafanya kazi ya kufukia mashimo. Sasa mgodi wa Gokona, mgodi wa Nyabirina nayo iko kwenye hatua za mwisho za kumalizika kwa madini. Fursa pekee itabaki Komarera. Sasa jiulize, uchumi wa Tarime utakuwaje migodi hii ikiondoka? Kwenye nchi zenye uongozi wenye kujali, kwa sababu rasilimali ya madini lazima inufaishe kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, wanaweka kwenye sheria au katiba kitu kinachoitwa mfuko wa utajiri wa taifa, Sovereign Wealth Fund, kwamba mapato yale yanalimbikizwa ili madini yakimalizika bado mapato yapo, vizazi vinavyofuatia vinanufaika. Lakini si hivyo tu, mtaona nchi za Kiarabu kwa mfano zinavuna mafuta, au nchi kama Norway zinavuna mafuta, lakini zinatumia utajiri wa mafuta kuwekeza kwenye shughuli zingine, wakijua kwamba kuna siku mafuta yataisha. Tarime hii uchumi wake unategemea sana madini. Kunapaswa kuje mkakati wa dharura. Moja, serikali itoe ripoti ya miaka 20 ya uchimbaji wa mgodi wa North Mara, mapato kiasi gani imetumia, mapato yatasimama kwa sababu ya kuisha kwa dhahabu. Tatu, serikali iwaambie wananchi wa Tarime ni mazingira gani inaweka kwa kushirikiana na sekta binafsi kuwa na uchumi mbadala hapa Tarime, ili hata mzunguko wa fedha kutokana na migodi ukiisha, wafanyakazi wa migodi wakaondoka, kandarasi zilizokuwa zikitegemea migodi zikaondoka, bado mzunguko wa fedha hapa Tarime mjini usimfanye mamalishe awe masikini, usimfanye kijana wa bodaboda awe masikini, kijana asiyekuwa na ajira awe masikini, kuwa na uchumi mbadala. Hili ni jambo linahusu maisha yenu, hili ni jambo linahusu uhai wenu, na kwa vyovyote vile, kwa namna serikali ya CCM ilivyo haiwezi, sioni ikiweza. Tumekaa nao bungeni kwa miaka 10, hatuoni wakiweza kufanya mabadiliko makubwa ya namna hii. Kwa suluhisho pekee, ndugu zangu, ni tuongeze kasi ya kuiondoa CCM madarakani mwaka 2024 na mwaka 2025. Na ili tuifanye kazi hiyo vizuri, mwaka huu wa 2023 ni mwaka vile vile wa uchaguzi wa ndani ya chama. Tunaanza uchaguzi wa misingi, matawi, kata, wilaya, mkoa, kanda mpaka taifa. Jitokezeni, gombeeni uchaguzi ndani ya chama, shirikini kukiongoza chama, na ili muweze kushiriki zoezi hili la kuchagua viongozi mnaowataka ndani ya Chadema au wewe mwenyewe kugombea, jiungeni kwenye mfumo wa Chadema Digital, mchukue kadi mpya za kidigitali za Chadema ili mpate uhalali wa kushiriki vikao vya kikatiba vya kufanya uchaguzi. Na kwa sababu tunaingia kwenye ujenzi wa chama wa ndani, uchaguzi wa ndani ya chama, lazima tumtumie kila askari tuliye naye. Kwa naomba nitumie mkutano huu wa Tarime vile vile kutangaza, wakati tukidai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili uchaguzi 24 25 uwe huru na haki, lazima vile vile tujiandae. Kwa hiyo mwenye nia ya kugombea uwenyekiti wa kijiji, uwenyekiti wa mtaa 2024, mwenye nia ya kugombea udiwani 2025, ubunge, iwe ni wakata, iwe ni kwa viti maalumu, kwa kufuata utaratibu wa kikatiba wa chama, mkaeleze nia zenu kwenye ngazi za chama ili mshirikishwe mapema kwenye ujenzi wa chama, tukaiondoe sisi mara.